Anko T, wewe una tofauti gani na Gigy? Gigy Money, na tunafahamu kwamba Gigy alikuwaga mshikaji wako before. Mlikuwa mna hang out pamoja na vitu kadha wa kadha, mnashirikiana, lakini ghafla mmekuwa maadui wakubwa. Shida ni nini? Na nyinyi ni vijana.
Mimi naweza nikasema sina tofauti naye. Na kwa kuthibitisha kuwa sina tofauti naye kwa sababu tofauti mimi na yeye hatuna kitu ambacho tunaweza kusema tunakaa kwenye meza tunagombana. Mimi na Gigy hakuna kitu cha kugombania. Siimbi, sifanyi chochote anachokifanya yeye. Mimi ni mfanyabiashara, yeye ni msanii. Ila mimi ni mtu ambaye nasimamia sana heshima yangu. Yaani ni ngumu sana wewe kwa sababu Juma unanijua, Lokolo unanijua, alafu nikakubali univunjie heshima. Na yeye kwenye tabia yake au kwenye haiba yake alivyolelewa ni mrahisi sana kuvunjia watu heshima. Mimi na yeye hilo ndio kosa letu. Lakini hakuna interest yote ya mimi na yeye kusema kuna kitu tunashare. Hatushare chochote. Mimi na Gigy vitu viwili tofauti. Yaani ni maji na mafuta.
Sababu ya ugomvi wenu ni nini? Maana mmekuja tu ugomvi ghafla kama chafya tu, tumeona mitandaoni mnaanza kuparuana. Shida ni nini? Ilianzia wapi?
Shida ya ugomvi wangu mimi na yeye ndo nakwambia sina,
Ukumbuki mpaka leo.
sikumbuki kwa sababu yani ni aina ya mtu ambaye ni mrahisi sana kumvunjia mtu heshima. Sasa hapo kwenye kuvunjia watu heshima kuna aina ya watu wanawavunjia heshima. Unaweza ukawa wewe mvumilivu. Kuna aina ya watu kwa sababu yeye anawaprovidea kitu fulani anaweza kuvumilia kwa sababu mimi labda Gigy nitatoka naye, ataniambia hivi, nitakuwa naenda naye hapa, nitafanya naye. Sasa mimi siwezi kuvumilia uvunjwaji wa heshima. Yaani wewe ili tuwe marafiki au tuendelee kuongea inabidi uoneshe unaniheshimu. No matter what, unatakiwa uniheshimu na usimamie misingi ya heshima yangu. Kwa sababu mimi the time wewe unanidharau kuna mtu ananiangalia kama baba, kuna mtu ananiangalia kama mtoto, kuna mtu ananiangalia kama kaka. Kwa hiyo siwezi kuruhusu mtu anivunjie heshima.